Tatu. Sababu ya tatu kubatizwa ubatizo huu, kumkiri Yesu mbele za watu. Kumkiri Yesu mbele za watu. Unajua wakati ule Yesu alipokuwa amekuja katikati ya Wayahudi, Wayahudi walikuwa na imani zao. Walikuwepo Mafarisayo, walikuwepo Masadukayo, zilikuwa ni imani. Na ilikuwa ukitoka kwenye imani moja kwenda kwenye imani nyingine unatengwa. Wale wote waliokuwa wanamwamini Yesu wakati huo walikuwa wanatengwa na masinagogi yao. Kwa hiyo Yesu akasema, mtu atakayenikiri mbele za watu, mimi nami nitamkiri mbele za nani? Za Baba yangu. Na mtu atakayenikana mbele za watu, mimi nami nitamkana mbele za Baba yangu. Kwa hiyo Mafarisayo na Masadukayo wakawa wanafuatilia kwenye ubatizo, maana wale ambao walikuwa wanamkiri Yesu na walikuwa wanahesabiwa kwamba ni wanafunzi wa Yesu na sio vinginevyo, ilikuwa lazima ubatizwe. Kwa hiyo wakawa wanaangalia ni akina nani wanaokwenda kubatizwa ili wafanyike kuwa wanafunzi wa Yesu, na hao ambao walikuwa wanawaona wanakwenda kubatizwa na kuwa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatengwa na masinagogi. Kwa sababu hiyo, yule ambaye alikuwa anaamua kwamba ni mwanafunzi wa Yesu na alikuwa anataka jamii imtambue kwamba yeye ameamua kumwamini Yesu, ni mwanafunzi wa Yesu, hakukuwa na namna ya kufanya. Unaenda kwenye ubatizo, unaenda kubatizwa. Ukienda kubatizwa, jamii yote umeitangazia kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu na sio vinginevyo, katika jina la Yesu. Na ndivyo hata leo, ndivyo ilivyo hata leo. Ukibatizwa, wewe unajua jinsi inavyokuwa, watu watakavyokushutumu, watu watakapokusema, utafikiri labda umewachukulia fedha zao. Yaani na wewe umebatizwa. Yaani wewe una akili kabisa wewe. Sasa ndio nini? Wewe hujui maana yake, kaa kimya. Lakini atazungumza kana kwamba analijua somo la ubatizo, anajua maana ubatizo ni nini, atatumia nguvu zake kukusema. Kumbe ni kwa sababu anajua katika ulimwengu wa roho wewe umetoka katika kundi lake, umekuwa sasa katika kundi lake Yesu, umefanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu hadharani katika jina la Yesu. Hata leo wako watu ambao hawataki kufahamika kwamba anamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi. Sema, akienda kanisani Biblia anaficha. Anachukua mfuko wa sokoni, anaweka Biblia mle, inaonekana amechukua nyanya, kumbe ana Biblia. Sasa unashangaa huyu anamficha nani? Hataki watu wajue kwamba ameokoka na anakwenda kwenye kanisa la walokole, anaenda kusali kule, anaogopa kutengwa. Yesu anasema tumkiri mbele za watu, tumkiri mbele za watu, na yeye atatukiri mbele za Baba yake aliye mbinguni katika jina la Yesu. Angalia maandiko, Mathayo sura ya 10. Mathayo sura ya 10 mstari wa 32 mpaka 33. Mathayo sura 10 mstari ule wa 32 mpaka mstari ule wa 33. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Huyu ni Yesu mwenyewe, na hali akionyesha kabisa kabisa kwamba ndivyo itakavyokuwa. Angalia Yohana sura ya 12 mstari wa 42 mpaka 43. Yohana 12 mstari wa 42 mpaka 43. Walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Unaona? Watu wanapenda kuheshimiwa na wanadamu, ionekane kwamba tuko pamoja. Katikati ya walevi, mimi ni mwenzenu, tupo tu, tuko pamoja. Wakati amemkiri Yesu kwa siri siri. Yesu anataka tumkiri hadharani, na namna mojawapo kufanya hivyo ni pale ambapo tunabatizwa hadharani katika jina la Yesu. Mahala pa namna hiyo, Biblia inasema kwamba tunapokea utukufu wa Mungu na sio wanadamu. Mungu anatuheshimu. Ndio maana kupokea utukufu wa Mungu, tunapata heshima kwa Mungu sababu tumemtukuza Mungu mbele za watu wote wakiona kwa macho yao. Amen. Nne, tunapobatizwa na nne, tunamvaa Yesu. Tunamvaa nani? Yesu. Biblia inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sasa yako mambo ambayo ukiyaendea ndipo unapohesabika kwamba uko ndani ya nani? Umemvaa Yesu. Kuwa ndani ya Kristo ni kumvaa Kristo. Na Biblia inasema kwamba tunapokuwa tunabatizwa tunamvaa Kristo. Ndio namna kuwa ndani ya Yesu. Sasa angalia Wagalatia. Wagalatia, kila mtu angetamani kuwa ndani ya Kristo ili maadui zake wanapokuja wamuone akiwa ndani, akiwa ndani ya Yesu, sio nje. Uwe ndani. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 26 mpaka 27. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26 mpaka mstari wa 27. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo, mko ndani ya Yesu. Sikiliza, unapokuwa unavaa, maana yake ni kwamba ulikuwa hujavaa au kuna ulichovua alafu umevaa kipya. Kwa kadiri ya uelewa wangu, wezi ukawa umevaa kama hivyo ulivyovaa, alafu ukarudi nyumbani ukafungua sanduku lako au kabati, ukachukua nyingine, nguo nyingine hivyo hivyo umevaa hiyo, ukachukua nyingine ukavaa, alafu unatoka nje unaenda kufanya shughuli zako, wewe utakuwa na matatizo. Lakini mtu mwenye akili yake sawa sawa lazima atavua alichokivaa alafu avae nyingine. Kweli si kweli? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ikiwa tumemvua shetani, tumeachana na shetani na kuyavua matendo yake maovu, na kwamba tumeuvua ule utu wa kale ambao ulikuwa unatumikisha katika dhambi na maovu, ni pale tunapobatizwa sasa baada ya kumwamini Kristo, ndipo tunapohesabia kwamba tumevaa utu mpya uliotengenezwa kwa namna Mungu katika Kristo. Tunaanzia hapo kwanza kwenye ubatizo. Ukimvaa Kristo na sasa uko ndani ya Kristo, sasa Kristo anaanza kukutengeneza kwa sababu uko ndani yake. Atatengeneza mwenendo wako, atatengeneza maisha yako, atatengeneza afya yako, atatengeneza mambo yetu yanayohusiana na roho zetu na mwenendo wetu, tukiwa ndani, sio nje. Tuko pamoja? Tukiwa ndani ya Kristo na sio nje. Lazima kwanza tuanze kumvaa Kristo, na tukiwa tumemvaa Kristo tunatembea na huyo Kristo. Sasa yeye ndipo anapoanza kufanya yaliyo mema tukiwa ndani yake na sio nje. Miujiza mikubwa, ishara nyingi, kuinuliwa, kubarikiwa, chochote kile ambacho ungehitaji kwamba ni chema unachokihitaji hakiwezi kufanyika ukiwa nje. Kinafanyika ndani ya maisha yetu tukiwa ndani, tukiwa tumemvaa Kristo. Ndio maana tunaambiwa kwamba tunapokuwa tunabatizwa tunamvaa Kristo. Tuangalie tena katika Warumi sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 5. Tuone kitu au mambo yale ambayo yanafanyika ndani yetu pale ambapo tunakuwa tumemwamini Kristo na tunahesabika kwamba tumemvaa Kristo kwa njia ya ubatizo. Warumi sura ile ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 5. Warumi sura ile ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 5, alafu mstari wa 8 mpaka 11. Bali tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tuenende katika upya wa uzima, maana tumemvaa Kristo, tumeuvua utu wa kale, tunaenenda katika upya wa uzima sasa baada ya ubatizo. Kuna kitu kipya kinafanyika katika maisha yetu. Mstari wa 8 mpaka 11. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Hafi tena wala mauti haimtawali tena baada ya kufufuka kwake. Na sisi tulikufa pamoja na Kristo pale tulipomwamini Kristo, tunazikwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo, tunafufuka pamoja naye kwa njia ya ubatizo, kama jinsi ambavyo Kristo baada ya kufufuka wala hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Na sisi vivyo hivyo tukiwa ndani ya Kristo hatufi tena, wala mauti haitutawali tena. Katika ulimwengu wa roho ndio maana yake. Mtu aliyebatizwa ni kwa kukosa maarifa tu ataendelea kuwa mwoga na kuwa na hofu katika maisha yake. Wewe uko ndani ya Kristo, umekwisha kumvaa Yesu. Mauti haiwezi kukutawala tena, shetani hawezi kukutawala tena, adui hawezi kukuonea tena. Uko ndani ya Kristo, umemvaa Kristo katika jina la Yesu. Sikiliza, wanadamu katika hekima yao kuna mavazi ambayo wanayavaa ili yaweze kuwakinga na hatari mbalimbali. Kwa naangalia juzi hapa jinsi ya kurina asali kisasa, nikamwona mtu huyu amevaa mavazi fulani hivi, amekwenda mpaka pale walipo nyuki katika mzinga, anawapeleka nyuki upande wa kushoto, anapeleka upande wa kulia, anawakunguta, anachukua yale masega, anawakunguta, anayaweka hapo. Nyuki wale wanajaribu kumshambulia yule mtu, wanamshambulia yule mtu, lakini hawawezi. Amevaa mavazi maalum ambayo nyuki hata kama wangekusanyika namna gani hawawezi kumletea madhara. Yuko ndani ya mavazi maalum yanayotumika kurina asali, nyuki hawawezi kumshambulia. Ndivyo inavyokuwa mtu aliyebatizwa, yuko ndani ya Kristo, uko ndani ya Kristo. Ili shetani aweze kukushambulia, lazima kwanza aweze kumshinda Yesu, alafu aingie ndani akuletee madhara. Wanaweza. Ili wachawi wakupate, waje kwanza kwa yule Yesu uliyemvaa, alafu wamshinde huyu Yesu ambaye wewe umemvaa, waingie ndani kule uliko, alafu wachawi wakuroge. Wanamweza Yesu, wanamweza Yesu. Kuna siri na maana iliyo kubwa sana ya kupitia ubatizo.
Aliyebatizwa amemvaa Yesu, yuko ndani ya Yesu. Umegongwa muhuri kwamba wewe ni mali ya Yesu. Hilo ni agano kwamba wewe umekwisha kumwamini Yesu katika ulimwengu wa roho. Uende kokote kule uendako, litokee lolote litokalo, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Dunia itambue na shetani katika ulimwengu wa roho afahamu kwamba chochote kile ambacho alikuvisha, alikuvisha mahirizi, alikuvisha sio machale, alikuvisha sio vitu gani, kuna maagano gani sio ulifanya. Kwa kubatizwa kwako unazikwa pamoja na Yesu. Utu wa kale, mambo yale ya zamani, yale tuliyotumikia, yale yaliyotutumikisha, yanazikwa pamoja na utu wa kale katika kaburi la maji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa unapotoka katika maji, unafufuka pamoja na Kristo, umefufuliwa pamoja na Kristo kwa kuziamini nguvu za Mungu zile zile zilizomfufua Kristo. Wewe sasa unakuwa ni kiumbe kipya. Wewe sasa umefanywa upya. Wewe sasa uko ndani ya Kristo. Wewe sasa umemvaa Kristo. Sikiliza kwanza. Unajua kusema sasa askofu anahubiri hivi, mbona mimi nimebatizwa, haya anayosema mbona sijayaona? Ndio ulikuja yaona kwa sababu huijui kweli. Biblia inasema kwamba tutaijua kweli na hiyo kweli itafanya nini? Itatuweka huru. Hili neno la Mungu halifanyi kazi automatically. Lazima kwanza uwe umejifunza, na baada ya kujifunza umepata ufunuo, na sasa unatembea katika ufunuo huo. Ukitembea katika huo ufunuo, shetani anajua kwamba huyu mtu anajitambua, huyu mtu anajua kwamba yeye ni nani. Na tena utakiri kwa ulimi wako kwamba hamniwezi, wachawi wote wa mji huu hamniwezi, nanyi wote hamniwezi, niko ndani ya Kristo, nimebatizwa, nimemvaa Yesu, hamuwezi kunifanya lolote katika jina la Yesu Kristo ambaye nimemvaa katika jina la Yesu. Utakuwa unatembea katika hiyo kweli. Sasa wengi wanafanya mambo ya imani alafu hawajui maana yake, hajui hata kwa nini anabatizwa. Yaani tuliambiwa tu ubatizo, basi wakatutumbukiza kwenye maji. Maji yenyewe yalikuwa baridi hayo. Kwa hiyo basi tulipotoka kwenye maji pale, tukaambiwa tubadilishe nguo zetu, tukabadilisha. Hajui hata maana yake nini. Usipojua maana utaendelea kutumikishwa. Ndio maana leo tunajifunza ili ukibatizwa ujue umemvaa Yesu, umemvaa Yesu, umemvaa Yesu, umemvaa Yesu. Na kama umemvaa Yesu, hakuna kukubabaisha, hakuna kukutumikisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na nimekuwa nikizunguka sehemu mbalimbali na mhubiri Kristo kwamba yeye ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu wa miungu, na huyo ndiye ambaye nimemvaa. Huwezi kunipata mimi, lazima kwanza umpate Yesu. Na huwezi kumpata Yesu kwa namna wewe yoyote ile katika uovu. Labda uje upige goti kwake na kusalimu, ufanyike kuwa mwanafunzi wake. Lakini leo watu wengi wanaonewa na mapepo. Yaani mimi Subiani kila siku nikilala Subiani anakuja. Hebu Subiani wewe nihurumie basi Subiani. Ambia hapana, lazima nikumalize. Wanataka kunimaliza askofu. Wewe una Yesu kweli wewe? Ukibatizwa unamvaa Yesu. Ukibatizwa unamvaa Yesu. Come on. Unaanzia wapi? Unaanzia wapi kwa mtu anayejitambua, kwa mtu ambaye anajua ameitimiza haki yote kama inanavyo maandiko, nimeitimiza haki na ninatembea katika nguvu za Mungu, nikiamini juu ya nguvu za Mungu zile zile zilizomfufua Kristo, na mimi nimefufuliwa kwa njia ya ubatizo. Nguvu za Mungu za kumfufua Kristo ziko pamoja na mimi. Unaanzia wapi? Wengine wengi tu wanakuja hapa, wanakuja kulogaroga hapa. Wewe unaweza kumroga Yesu? Kawaulize wale ambao waliroga kaburi lake ili asifufuke kama waliweza. Tena aliwatangazia, mimi ninakufa, ninautoa mwili wangu mwenyewe, nitakufa, alafu nitazikwa, siku ya tatu nitafufuka. Wakamkamata, wakafikiri kwamba wamemkamata kwa nguvu zao, wasijue kwamba andiko lazima litimizwe. Alijiachia mwenyewe, Akasema nautoa uhai wangu na uwezo wa kuutoa, nami nina uwezo wa kuutoa tena. Alijiachia. Wao wakafikiri kwamba umemmaliza kaburini. Baadaye mmoja akawakumbusha, jamani, alisema hivi, tumekumbuka alisema siku ya tatu huyo atafufuka. Sasa tukapata kibali kwanza kwa wakuu ili tupatie ile maximum security, ulinzi wote wa hali ya juu uwekwe hapo kwenye kaburi. Wakaenda wazee, tumekumbuka huyu mjanja, walikuwa wanamuita Yesu mjanja. Huyu mjanja amesema atafufuka siku ya tatu. Sasa vikao vikakaa, kamati kuu zikakaa kujadili hilo neno. Wakatafuta majemedari na makomando, fulani yuko wapi? Mwambieni aache shughuli zote hapa kwenye kaburi la Yesu. Yule mchawi fulani yuko wapi? Arudishwe hapa. Yule mwingine majini yale yako wapi? Yaletwe hapa yale majini. Hakuna kufufuka huyu. Akifufuka huyu, shida tutakayopata ya pili itakuwa mbaya sana kuliko hii. Wakaambia sasa, fanyeni yote kadiri mnavyoweza, lilindeni kaburi liwe salama. Wakaweka ulinzi wao pale. Ikafika siku ya tatu. Nafikiri siku hiyo waliwekeana zamu kabisa, hamna kulala. Maana ndio siku yenyewe imefika sasa. Jamani, leo siku ya tatu leo, si ndio? Asisinzie mtu hapo. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Biblia inasema kwamba walikuwa kama wafu. Unajua neno la Mungu lazima litimie vile vile kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu. Haijalishi ulimwengu wote utajikusanya siku hiyo kuhakikisha kwamba neno hili alitimii. Oh, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Kwa hiyo ikiwa Biblia inasema ya kwamba wale waliobatizwa wamemvaa Kristo, ndugu yangu, nakwambia ndugu yangu wewe ambaye hujabatizwa, Mungu akufunulie hili neno ujue ni nini maana ya kuwa ndani ya Kristo. Kinyume cha kuwa ndani ya Kristo ni kuwa nje ya nani? Kuwa nje ya nani? Nje. Na ukiwa nje utapata nini? Huko nje kuna mbwa na wachawi, sio wenye dhambi na nani nje. Unakaje nje kwa mfano? Unakuwaje nje ya Kristo kwa mfano? Waliobatizwa wote wamemvaa Kristo. Waliobatizwa wote katika Kristo wamemvaa huyo Kristo. Sina muda wa kuendelea kukueleza hapo kwa maneno mengi, lakini Bwana akusaidie. Ndio maana yaani Biblia tunasema hivi, kunapokuwa na agizo la Mungu lenye faida zilizo za milele, maana wale walio ndani ya Kristo hao hao ndio ambao atakuwa nao milele. Hao walio ndani ya Kristo hao hao ndio ambao atakuja kuwanyakua. Hao walio ndani ya Kristo hao ndio wana wa Mungu. Hao walio ndani ya Kristo hao ndio ambao wana haki zote mbele za Mungu katika ufalme wake hata leo. Walio ndani ya Kristo lazima ujue Bwana alisaidie kanisa. Maana nimekuwa nikiona watu wengine, Bwana mimi namwamini Yesu, lakini hii habari ya ubatizo Bwana hapana. Kwa sababu mimi ninachojua, mimi nimeambiwa kwamba nilishabatizwa na nini. Huyu mtu hajamaanisha. Usiuchukulie wokovu kirahisi rahisi namna hiyo. Usichukulie mambo ya Mungu kirahisi rahisi namna hiyo. Na wewe hivyo hivyo utakuwa rahisi rahisi tu, mambo yako yatakuwa hivyo hivyo rahisi rahisi. Yachukulie mambo ya Mungu kwa uzito unaostahili, na Mungu atakusaidia. Kwa sababu hiyo, agizo lolote lile la Mungu hatuna budi kulitii kwa haraka. Maagizo ya Mungu tunayatii kwa haraka. Mungu Anaitwa Bwana wa majeshi. Hicho ni cheo chake tunapomfananisha na upande wa askari na mamlaka za kijeshi. Yeye ni Bwana wa majeshi, kamanda mkuu, amiri jeshi mkuu. Na sio majeshi haya duniani. Mungu aongoze majeshi haya ya watu ambao unakula ugali alafu unalala usingizi, ujue hata kinachoendelea duniani. Mungu anaongoza majeshi ya malaika. Wao hawalali wala hawali kama sisi tunavyokula alafu hujala siku mbili unaanza kupiga miayo. Hawali wao, ni malaika, wanafanya kazi ya kutumwa na Mungu masaa 24. Kuna majeshi na majeshi namna hiyo. Malaika mmoja ana uwezo mkubwa sana wa kuangamiza majeshi hata wanadamu kwa malaki. Malaika mmoja huyu tunapaswa kumtii kwa utii wa hali ya juu mno anapokuwa ametupa maagizo. Utaweza kuona katika Biblia wale watu ambao leo tunawarejea kwamba ni watu ambao Mungu aliwabariki sana na kuwainua sana, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatii maagizo ya Mungu zaidi ya maagizo ya wanadamu. Tofauti na kizazi chetu sisi leo tunaojiita watu wa Mungu, tunatii maagizo ya wanadamu kuliko maagizo ya Mungu. Hatuwezi kumwona Mungu. Daudi ambaye Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanikiwa kila anakokwenda. Daudi alikuwa ni mtu wa kufanikiwa. Kila wanaofanya vita na Daudi watashindwa, watashindwa. Daudi akawa mtu wa kushinda. Ukija katika Biblia, Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatii maagizo ya Mungu kwa haraka sana sana. Sijui nani mwingine ambaye anaweza kumchukulia kama mfano. Chukua mfano kina Ibrahimu ambao waliagizwa aende akatoe sadaka, akamtoe mwanawe Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Alafu angalie utii wa Ibrahimu pale. Ibrahimu alivyoambiwa vile, unaambiwa alfajiri iliyofuata, alfajiri kabla ya kuja pambauka, tayari akaondoka kuuendea huo mlima ambao aliambiwa kwamba aende akatoe hiyo sadaka kuteketezwa, mwanawe Isaka akamtoe usiku huo huo. Mtu mwingine angesema, nafikiri sijasikia vizuri, hivi Mungu kweli mtoto mwenyewe si huyu huyu? Au ile haikuwa sauti ya Mungu nini? Ngoja kwanza nifunge siku tatu nimuulize Mungu, hivi Mungu ni kweli ni wewe au atakuwa ni mwingine? Kungekuwa na ukaidi kwanza pale, maana huyu ambaye anatakiwa kutolewa dhabihu ni mwana pekee katika umri wa uzeeni, akiwa na miaka 100, mke wake ana miaka 90. Lakini sivyo alivyofanya. Ibrahimu akatii agizo lile haraka, akatoka alfajiri ile ile kwenda kumtoa Isaka kuwa sadaka. Ndio maana Mungu anakuja, anatuma malaika kwa Ibrahimu, anasema kwa sababu umeitii sauti hii katika kubariki, nitafanya nini? Nitakubariki. Alitii kwa haraka. Leo tukisikia maagizo ya Mungu, mtu atakawe kama hivi. Wengine sio mara ya kwanza kusikia hili neno somo, sio mara ya kwanza kusikia juu ya ubatizo alioagiza Yesu, lakini ndani kuna kubishana. Sasa mimi itakuwaje? Kwani afu watu wakisikia watanielewaje? Hivi kweli watu watanielewa? Subiri, watakuelewa baada ya kuwa umekufa, ndio watu watakuelewa. Tunataka watu wakuelewe. Unasubiri watu wakuelewe, si ndio? Uhusiano wetu na Mungu, hatutafuti watu watuelewe, hatutafuti siyo nani wa kutuelewa.
Tunatafuta kueleweka na Mungu, Mungu aliye Mungu wetu, yeye aliye wa kwanza, Alfa na Omega, yeye kwanza, mengine baadaye, katika jina la Yesu. Wengine wanachukua maagizo ya Mungu wanaenda kuwauliza kwanza wanadamu. Eti leo nimesikia kule eti mchungaji amesoma kwenye Biblia eti nibatizwe. Unaona? Haya makanisa yenu ya ajabu ajabu haya. Nishakwambia usiende huko. Unaona sasa? Hapa sio makanisa ya ajabu. Kama ni ajabu basi ulishangaa hili neno, useme hayo maneno yenu ya ajabu. Sio issue ya kanisa, ni neno la Mungu. Nasema sio issue ya kanisa, ni neno la Mungu katika jina la Yesu. Kama sio neno vema, lakini kama ni neno, ushindani na mwanadamu, nashindana na Mungu. Na hii ndiyo sababu tuko makanisani tunasema tumeokoka, tunaendelea kushambuliwa na mapepo, tena ni vinyankera wala havina nguvu. Yaani hata vikiletwa kwenye maombi ukisema we, sio pepo kabisa, yani hawana chochote kabisa. Unashangaa inakuwaje mtu aliyeokoka anatumikishwa na vipepo dhaifu kama hivi? Kwa sababu ya kukataa kuyatii maagizo ya Mungu. Ukikaribisha uasi kwenye maisha yako, dada yangu, kaka yangu, huyu Mungu una nafasi ya kumsikia kwa watu wengine, lakini kwako itakuwa ni vigumu sana. Yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Agizo lake lazima sisi tulitii kwa haraka sana. Angalia Zaburi 119 mstari wa 60. Tunapomalizia sasa, Zaburi 119 mstari ule wa 60. Daudi huyo katika Zaburi, nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Huyu ndio Daudi ambaye kila alikokwenda maadui zake walisalimu amri. Goliath akasalimu amri tangu Daudi akiwa mtoto mdogo. Simba akikutana nao wakati anachunga kondoo za baba yake, anapigana na simba, anawapiga simba wanakufa, dubu wanakufa. Watu wakawa wanashangaa huyu mtoto ni mtoto wa aina gani? Kumbe alijizoeza tangu akiwa mtoto mdogo, na alifanya haraka kuyatii maagizo yako. Namna hiyo Mungu akamheshimu Daudi. Leo tunataka kuheshimiwa na Mungu wakati sisi si watii. Mungu atatuheshimu vipi? Mungu atatuinuaje? Mungu atatubariki namna gani sisi tulio waasi? Unataka kuinuliwa? Unataka kufanikiwa? Unataka kubarikiwa? Yatii maagizo ya Mungu, yeye aliye Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, kwa haraka. Bwana atajidhihirisha kwako katika maisha yako. Daudi, singeweza kumshinda Daudi. Daudi alikuwa na Mungu. Kumbe jinsi ya kuwa na Mungu kwenye maisha yetu ni kuwa watoto watii. Amen. Lakini sio hilo tu. Paulo alipoitwa na Mungu atumikie Mungu, alitoka katika jamii ya Mafarisayo. Hata sehemu nyingine aja asema mimi nalikuwa Farisayo, mwana wa Farisayo. Dini moja ambayo ilikuwa ni vigumu sana kushindana nayo. Walikuwa na masharti magumu mno Mafarisayo. Na ukitoka katika dini ya Ufarisayo unatengwa na jamii ya Mafarisayo. Lakini sio kwa Paulo. Paulo ambaye alikuwa Farisayo namna hiyo akasema, sikiliza, mimi Mungu alinitenga tangu katika tumbo la mama yangu, na sikufanya shauri na wenye mwili na damu. Nilipogundua kwamba ni Mungu, nilipojua kwamba ni Mungu, sio mwanadamu, ni Mungu, sikufanya shauri na wenye damu na mwili, nikayatii maagizo ya Mungu. Ndio chanzo cha Paulo kutumiwa na Mungu kwa viwango vya juu sana.
Je, utayatii maagizo ya Mungu leo? Utayatii maagizo ya Bwana leo? Utayatii maagizo ya Bwana leo? Kama jinsi ambavyo Yesu wakati anabatizwa ikasikika sauti kutoka juu mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa nini? Unajua Yesu alijishusha sana mbele za wanadamu. Yesu mwanzo wake hakuwa hapa duniani. Yesu alikuwa mbinguni. Lakini bado akaja kwa Yohana, oh Yohana, mimi unibatize. Yohana mwenyewe akastuka, akasema wewe ambaye mimi nimefunuliwa kwamba umetoka mbinguni, mwana wa Mungu, mimi ninakubatizaje wewe mwana wa Mungu? Lakini Yesu akajishusha, hakuwa na dhambi, hakuwa na chochote, akajishusha, akawa tayari kubatizwa. Unajua ndugu zangu, Yohana anasema hivi, kielelezo alichotuachia Yesu, utii ambao tumeachiwa na Yesu, viwango ambavyo tumeachiwa na Yesu, ili na sisi tuyafikie humo, tufike pale alipo, twende kule aliko. Yesu akasema mtu asipojikana hawezi. Hii safari ni safari ya kujikana. Kwa hiyo Yesu ambaye hakuwa na dhambi akakubali kubatizwa, alinyenyekea. Ile yote ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Akatuanzishia njia ya uzima, akatuanzishia njia ya wokovu, ili mimi na wewe leo tuifuate njia hiyo aliyoianzisha Yesu, ifanyike kwa baraka kwetu. Amen. Ndio maana wakati huu hatuwezi kuendelea zaidi baada ya kuwa tumejifunza namna hii. Uamuzi ulioko mbele yetu ni kuwa tayari kubatizwa ubatizo aliyouagiza Yesu, sio niliyouagiza mimi Mchungaji Mandota, no, aliyouagiza Yesu, ili wewe umvae Yesu, uwe ndani ya Kristo, ufanyike kuwa mwanafunzi wa Yesu, ufanyike kuwa mpya katika upya kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua Kristo. Leo kutakuwa na nguvu za Mungu ambazo utazivaa, zitakwenda kubadilisha jina lako, zitakwenda kubadilisha kila ulicho nacho katika ulimwengu wa roho. Amen. Wengine leo itakuwa ndio siku yao kufunguka, itakuwa ndio siku ya kupokea uponyaji leo. Ile minyororo ambayo kutesa, vile vifungo ambavyo vimekuwa vikikutesa, leo unapomvaa Yesu, oh, wenyewe watalipuka, wenyewe watakimbia, wenyewe watahama, watahama, watajua leo hapa sio mahali petu. Ndio maana wengine kuja leo hapa haikuwa rahisi. Wengine wamenipigia simu usiku wa manane, kuna fujo ya nguvu za giza nyumbani. Nikamwambia usiogope, shetani anajua kwamba minyororo inaenda kukatika kesho, maana mnaenda kumvaa Kristo, mtakuwa ndani ya Yesu, mtakuwa kwake kweli kweli. Na kwa sababu hiyo shetani anatia fujo ili kwa kutokujua useme kwamba nafikiri huu ni ugonjwa, ni matatizo, usiweze kuja. Kile kama uchangamka, hicho ni kiwiliwili cha nyoka. Nyoka amekwisha kuponda kichwa, amekwisha kuponda kichwa. Sababu ameponda kichwa, kiwiliwili kinatembea, kinazunguka zunguka namna hii. Usiogope, usiogope. Ni siku ya kumvaa Kristo, na mengine yanakwenda kuishia leo katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Tuko tayari? Tuko tayari? Ninapomalizia, wako wengine ambao hawajaokoka. Unataka kumvaa Kristo, uwe ndani ya Kristo na uyaone hayo yanayokutumikisha yanaondoka maishani mwako. Unataka kuanza chapter mpya, ukurasa mpya wa maisha yako kwa kujifunza hivi leo, na ukaweka imani yako katika fundisho hili, na ukaokoka leo leo, na kubatizwa leo leo.
Utaona mambo ya ajabu. Utaona mambo ya ajabu. Utaona mambo ya ajabu. Sababu neno lile linakwenda kutimia. Unaenda kumvaa Kristo. Unaenda kuitimiza haki yote. Unaenda kuwa mwana wa Mungu kweli kweli. Unaenda kufanyika kuwa mwanafunzi wake Yesu. Leo hii hii, wakati huu huu. Amen. Tuko tayari? Tuko tayari? Simama mahali pale ulipo. Nianze na wewe ambaye bado ulikuwa hujaamua kumpokea Yesu. Unajua kila mtu ana siku yake. Hata mimi nilikuwa na siku ya kwangu, wewe ulikuwa na siku ya kwako na wakati wa kwako. Na leo pia wako watu ambao Mungu amewakusudia iwe siku yao ya kihistoria, siku ya kukutana na Yesu, siku ya kuokoka. Tena naweza kusema hivi, utaandika historia mpya. Watu wanaookoka na kubatizwa siku hiyo hiyo ni wachache sana. Hata hapa labda niulize hapa, wewe ambaye uliokoka na kubatizwa siku hiyo hiyo, ubatizo alioagiza Kristo, nyosha mkono, nataka kujua kwamba uko wangapi humu ndani. Siku hiyo hiyo uliokoka, siku hiyo hiyo ukabatizwa, nyosha mkono. Hamna. Hamna. Kwa hiyo ni rare species, ni viumbe vya kipekee ambao Mungu amewapa neema hiyo ya kuokoka na kubatizwa, kama yule towashi wa Kushi au wale watu 3,000 ambao walihubiriwa na Petro wakaokoka na kubatizwa. Lakini leo watakuwepo watu kama hao. Amen. Amen. Watakuwepo watu wachache sana ambao watakuwa na neema hiyo ambayo si ya kawaida ya kuokolewa, wakati huo huo kubatizwa. AAMINIYE na kubatizwa ataokoka. Sasa ni rahisi tu, ni rahisi tu kumwamini Yesu, ni rahisi tu. Unaamua kwamba mimi kuanzia sasa hivi natoa maisha yangu kwako Kristo, natubu dhambi zangu zote, nataka kuanza ukurasa mpya wa maisha yangu. Maisha uliyoyaishi kufikia hapo ulipofikia, wewe mwenyewe unaona, wewe unajua uovu haujakusaidia chochote, dhambi hazijakupeleka popote zaidi ya kurudi nyuma. Dhambi zimekuwa ni mateso, zimekuwa ni vifungo. Heri aliyesamehewa dhambi zake. Biblia inasema hivyo, inasema hivyo, amebarikiwa mtu yule aliyesamehewa dhambi zake alafu akabatizwa siku hiyo. Nafikiri inakuwa ni ziada. Sasa kwako wewe ambaye uko tayari siku ya leo kuweka historia itakayoingia katika vitabu vya ukumbusho juu mbinguni kwamba ni mtu ambaye ulimwamini Kristo na kubatizwa. Hii ni neema ambayo inatokea mara chache sana sana. Mtu wa namna hiyo ikiwa yuko leo, anyoshe mkono wake juu. Nyosha mkono wako tuone kama wako watu adhimu na wachache ambao wanaweza kupatikana duniani, watu wanaoamini na kubatizwa wakati huo. Unamwamini Yesu, umekuwa ukiamini dini, dini ya kupeleke mbinguni. Wala hapa tuna dini, hapa tuna Yesu, hatuna dini hapa. Kiulizwa leo ulikuwa kanisani, hivi wale ni dini gani? Waambie wale hawana dini, wale ni wanafunzi wa Yesu. Dini ziko nyingi, hii sio dini. Tukisema ni dini, maana yake ni kwamba tumeanzisha dini mpya na sisi. Hii sio dini mpya. Sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kafa msalabani, akafufuka, na tena tunamtazamia atakuja tena kulinyakua kanisa lake. Amen. Huyo ndiye tunayemhubiri.
Ambaye unamwamini huyo Yesu leo unakata shauri kwa mara ya kwanza, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Mungu akubariki. Kuna mkono uko kule nyuma. Haleluya, haleluya. Njoo hapa, njoo hapa. Pita hapa baba. Baba yuko kiti pia kae. Ni dhaifu. Mnaona watu wa udhaifu? Mnawaona? Mnawaona? Watu hawa baada ya ubatizo leo, huu udhaifu ulio nao unaondoka katika jina la Yesu. Mlete. Mbona unamweka pembeni huko? Lete huku, unamwekaje pembeni huko? Sogeze huku. Lete. Weka kichwa. Baba, pita huko. Njoo tusogee. Kuna kiti huko. Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua Kristo, sisi nasi tunabatizwa siku tulizo nazo, na hawa wanabatizwa leo kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua Kristo. Sasa sisi tulioko hapa, hawa ni waongofu wapya kabisa, wala mimi siwajui. Labda kaka huyu hapa ambaye naweza kusema leo sio mara ya kwanza, lakini waliobaki wengine wote sifahamu wala taarifa zao sina. Lakini ninawaambia kwa jina la Yesu ninayemtumikia, watu hawa leo baada ya ubatizo wanapokea uzima. Sasa fatisheni sala hii fupi. Sala hii ni sala kumkiri Kristo na atusamehe maovu yetu na dhambi zetu zote, na kwamba tumemwamini, tupo tayari kubatizwa, ubatizo aliouagiza yeye kama tulivyojifunza. Amen. Sasa fatisha maneno haya wewe ulioko hapa. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini. Mtu akikuamini na kubatizwa anaokoka. Mimi leo ninakuamini, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, unirehemu Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, nifanyike kuwa wa kwako kuanzia sasa. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu Yesu kwenye kitabu cha uzima. Nimeliamini neno lako, nimeamini na ubatizo uliouagiza wewe. Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie. Ninapobatizwa leo, ninaamini ya kuwa ninakuvaa wewe Yesu, ninakuvaa wewe Yesu. Wewe si Yesu uliye mgonjwa, wewe sio Yesu uliye dhaifu. Ninakuvaa wewe Yesu, ninakuvaa wewe Yesu. Wewe sio Yesu uliye paralyzed, wewe sio Yesu uliyekuwa na magonjwa chungu mzima, sio Yesu mwenye vifungo. Ninakuvaa wewe Yesu, ninakuvaa leo kwenye ubatizo. Ninafanywa upya, ninazikwa katika kaburi la maji. Utu wangu wa kale utabaki kaburini. Ninafufuka na wewe Yesu katika upya wa uzima, katika upya wa uzima.
kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyekufufua katika wafu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniponya katika jina la Yesu. Amen. Oh, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Sasa wengine wote ambao wanataka kubatizwa leo, ubatizo alioagiza Yesu, pita hapa mbele. Pita hapa mbele, kuna maombi kwa ajili yako, pita hapa mbele. Makofi kwa Yesu. Tusimame, tusimame. Simama wote. Simama wote. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Makofi zaidi wewe. Fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, nipo mbele yako. Niko mbele yako. Kwa sauti. Unajua hili ni jambo la imani. Hapa kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Unapokiri namna hii, kuna mizizi tunakwenda kuikatakata, vitu vinavyokutumikisha tunakwenda kuviharibu. Ni muhimu sana kiri haya maneno, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho iko minyororo na katika. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako kulitii agizo lako, kulitii agizo lako. Nimejifunza, nimesikia, nimeamini, nimeamini. Ninapobatizwa ninazikwa na kufufuka pamoja na wewe Yesu. Ninapobatizwa ninaitimiza haki yote, ninaitimiza haki yote katika wewe Kristo. Ninapobatizwa ninakukiri Yesu mbele za watu, na wewe utakiri, na wewe utanikiri mbele za Baba yako mbinguni, mbele za Baba yako mbinguni. Ninapobatizwa leo, ninakuvaa Yesu, ninakuvaa Yesu, ninakuvaa Yesu, ninauvua utu wa kale. Ninaomba sasa Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, angalia watu hawa ambao wamekuamini, wamekuamini, wameliamini neno. Bwana wangu, Mungu wangu, ninakusihi kama jinsi ambavyo walifanya haraka kulitii agizo lako, japokuwa watu hawa wana vifungo wengine, wana magonjwa wengine, wana udhaifu mbalimbali wengine, wanaonewa katika namna fulani kwenye maisha yao, wanatumikishwa, iko minyororo imefunga, ziko nguvu za giza, uchawi, uganga, ushirikina na mambo kama hayo. Kama yanavyo maandiko, hakuna uchawi kwa Yesu, hakuna uganga kwa Yesu. Bwana, ninaomba kwa ajili yao wanapouendea ubatizo leo, wanakwenda kuzikwa leo katika ubatizo, wanakwenda kukutana na nguvu za ufufuo katika ubatizo. Kwa jina la Yesu Kristo, kila mifungo, kila maagano, kila miungu, majini, pepo, miungu, mizimu, kila kitu ambacho kimewakamata watu hao, watu hao wanakwenda kuitimiza haki yote, haki yote mbele za Mungu, haki yote mbele za Mungu. Na kwa namna hiyo, haki zozote zile ambazo miungu mlikuwa nazo, mapepo mlikuwa nazo, mizimu mlikuwa nayo juu ya watu hao, kwa sababu ya maagano, kwa sababu ya kuzaliwa kwao, kwa sababu ya minyororo mbalimbali, kwa Sababu ya kuzaliwa uzao wao, kwa jina la Yesu Kristo kwa mamlaka tunakata kata vitu hivyo watakapokutana na nguvu ya ufufuo kwa njia ya ubatizo katika maji na kufanya viumbe vipya na kufanywa upya kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua Kristo. Bwana wa uwezo, Mungu rehema, watu wengine hawawezi kutembea vizuri. Baba, watakapoingia katika maji, wakashuka katika maji, Mungu waweza, wakapanda juu ya maji katika nguvu na uwezo wako, nguvu na uponaji katika jina la Yesu. Shangilia Bwana. Makofi, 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 makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Imekuwa. Imekuwa. Miujiza yenu mtakwenda kukutana nayo pale wakati wa batizo kwenye kisima katika jina la Yesu. Amen.